I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Asifiwe.
Amen. Asante sana. Tupige Yesu. Piga makofi, piga makofi. Shangilia, shangilia. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Tupige makofi. Hey! Shangilia wewe, shangilia. Piga shangwe na vigelegele, piga shangwe na vigelegele. Sisikii vigelegele, sisikii vigelegele. Wapokee na shangwe na furaha. Sisikii, sisikii, sisikii. Piga shangwe. Piga shangwe na vigelegele wewe, piga shangwe na vigelegele. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Aha, ni siku ya furaha sana. Kabisa. Tushangilie, tushangilie, tushangilie kwa ajili ya Bwana.
Kazi hiyo wala. Haleluya. Vigelegele, vigelegele.
Piga vigelegele, piga vigelegele.
Piga vigelegele, tusinyamaze kwa kazi za Bwana.
Piga vigelegele. Piga vigelegele.
Tuwe na furaha, ni siku za furaha kubwa kabisa. Tusinyamaze, tuwe na furaha. Tuwe na vigelegele, tuwe na vigelegele kabisa. Wapi vigelegele kazi za Bwana, wa vijana, wapi vigelegele? Kanisa tuwe na vigelegele, tusinyamaze, tupige vigelegele. Amen. Amen.
All right. Aha. Sasa haya, tukae chini na tutulie sasa. Tukae chini. Tukae chini na tutulie. All right. Karibuni sasa tutulie na tuanze kuendelea. Anayetuunganisha leo ni mchungaji David, Pastor David Kifa ndiye anatuongoza na pia nitamsaidia kwa kutafsiri. Nafikiri inafanya kazi sasa. All right.
Welcome.
Karibu.
Welcome to the marriage of Eliza and Jean.
Karibu katika hali ya ndoa ya Jean na Eliza.
I want to read here from the scriptures. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. We gather in the presence of God to give thanks for the gift of marriage and to surround Jean and Eliza with our prayers and to ask God's blessing upon them so that they may be strengthened for their life together and nurtured in the love of God. God created us male and female. He gave us marriage so that husband and wife may help and comfort each other, living faithfully together in plenty and in want, in joy and in sorrow, in sickness and in health, throughout all the days of their lives. In marriage, husband and wife are called to a new way of life, created, ordered, and blessed by God. The bond and covenant of marriage was established by God in creation, and our Lord Jesus Christ adorned this manner of life by his presence and first miracle at the wedding of Cana of Galilee. It signifies to us the mystery of the union between Christ and his church, and the Holy Scripture commands that it be honored among all people.
Bwana asipojenga nyumba, wajengao hawafanyi kazi bure. Marafiki zangu, tumekusanyika hapa mbele zake Mungu na mkutano huu wa Wakristo ili kuomba baraka za Mungu ziwe juu ya mwanamume na mwanamke huyu. Ndoa si kitu ambacho kimewekwa mipaka tu kwa kanisa fulani liwalo lolote au kanuni za imani fulani ziwazo zozote. Ndoa ni hali ya maisha waliopewa wanadamu tangu mwanzo wa maumbile, na ikawabarikiwa na kuwepo kwake Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya ishara yake ya kwanza katika ile harusi kule Kana ya Galilaya. Wanapofunga ndoa mwanamume na mwanamke huyu, watu wa nafsi moja, si watu wawili tena, bali mmoja. Maandiko matakatifu ya Kristo yanatufundisha ya kwamba ni ishara ya muungano baina ya Kristo na kanisa lake. Vile vile maarifa kuhusu upendo wa Mungu ndani ya Kristo huleta uwiano mpya kwa kila uhusiano wote wa mwanadamu ikiwemo ndoa.
Now we'll move on to the vows. Jean and Eliza, do you acknowledge that you have had a cultural wedding only and now want to have a legal marriage in America to solemnize your marriage before God and this congregation?
Jean and Eliza, je, mnakiri mbele zake Mungu aliye hakimu wa watu wote Na mbele ya mkutano huu ya kuwa ninyi mlioana kwa kitamaduni na sasa mnapendekeza kufanya ndoa ya kisheria nchini ya Marekani na kudhalilisha ndoa yenu mbele zake Mungu na mkusanyiko huu wa watu. Eliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Jean and Eliza, do you promise that you will live in the fellowship of Christ-like life all the days of your life, in joy and in sorrow, in plenty and in want, in sickness and in health, to live with each other and cherish one another as long as you both shall live?
Jean and Eliza, je, mnaahidi ya kuwa mtaishi kwa ushirika wa Kikristo siku zote za maisha yenu, wakati wa raha au wa shida, wakati wa wingi au wakati wa umaskini, au wakati wa magonjwa au wakati wa afya nzuri, kupendana mmoja na mwingine na kushiriki vitu vyote na kila mmoja mpaka kifo kiwatenganishe?
Ndiyo.
Ndiyo, nitajitahidi kuamini kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Do you have rings to present to each other? By your blessing, O God, may these rings be to Jean and Eliza symbols of unending love and faithfulness, reminding them of the covenant they had made this day through Jesus Christ our Lord. Amen.
Kwa baraka zako Mungu, hebu pete hizi ziwe ishara ya ahadi kwa Jean na Eliza za upendo usio na mwisho na uaminifu, na ziwe ukumbusho wa ahadi mliotoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Jean, you will go first. This ring I give you.
Pete hii nakupa leo
Pete hii nakupa leo
kama ishara ya amani yangu
kama ishara ya amani yangu
na upendo wa kudumu.
na upendo wa kudumu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Eliza, utampatia nini Jean sasa?
Eliza, you'll take this ring and put it on Jean's finger. This ring I give you.
Nakupa pete hili
Nakupa pete hii
kama ishara ya amani yangu
kama ishara ya amani yangu
na upendo wa kudumu.
na upendo wa kudumu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
That's
Jean and Eliza, Jean and Eliza, may the Lord bless you and keep you.
Jean na Eliza, Bwana ambariki na walinde.
May the Lord be kind and gracious to you.
Bwana awaangazie uso wake na awe wa neema kwenu.
May the Lord look upon you with favor and give you peace.
Bwana awatunze kwa huruma na awape amani.
Amen.
Amen. Na tuombe. Ewe Bwana wetu, mwanzo wa vitu vyote vizuri, tangu uiumbe ndoa na ukaitakasa kwa ustawi wa mwanadamu, tunaomba baraka zako ziwe juu ya hawa watumishi wako. Wape radha ya kuwa wataweza kuendelea kupendana na kufahamiana mmoja na mwingine, kuwasaidiana mmoja kwa mwingine kwa muda wote watakapoishi duniani, wakifurahi pamoja katika ustawi na wakifajiliana mmoja na mwingine wakati wa huzuni. Bariki nyumba yao iwe fahari, pahali palipojaa nuru na upendo. Wape chakula cha kutosha na pesa za kutosha kuwasaidia watoto wao na wengine wanaohitaji. Zaidi ya yote Bwana, ewe Mungu wa rehema, uwajazie wingi wa Roho Mtakatifu ili waweze kukumtumikia na kukutii wewe kila wanachofanya. Wape nguvu za kufuata mwanao Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akae pamoja nao kama kiongozi wao. Na hatimaye, e Mungu, kazi yao itakapomalizika, wapokee kwenye ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba haya tukiamini katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Watu wote waseme
Jean and Eliza, by the authority entrusted to me by the Church of Jesus Christ and the laws of the state of Pennsylvania, I now pronounce you husband and wife. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Awashile obe achi sasa mwana utulie.
The scripture reading for our passage this morning is from Revelation 21, verses 1 through 8, where we read about God's wedding to his people, the church.
Sha jaji ni mistari.
Neno letu la leo tutalisoma kutoka kitabu cha Ufunuo mlango wa 20.
Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the thirsty I will give from the spring of the water of life without payment. The one who conquers will have this heritage, and I will be his God, and he will be my son. But as for the cowardly, the faithless, the detestable, as for murderers, the sexually immoral, sorcerers, idolaters,
Inaweza kuwa kama furaha hapa, inaweza kuwa mbinguni hapa nchini ulimwenguni,
or marriage can be ruthlessly death-dealing.
ama ndoa inaweza kuwa ni kitu ambao ni ya uchungu hapa pia ulimwenguni.
Marriage can become a living hell.
Ndoa inaweza kuwa ziwa la moto pia.
That's Because marriage is meant to reflect the ultimate reality of heaven on earth.
Kwa sababu ndoa inatuonyesha mfano wa vile ndoa ya mbinguni itakuwapo hapa ulimwenguni.
But it can also deteriorate into a living hell through covenant breaking.
Lakini ndoa inaendelea kuwa kama ziwa la moto wakati tunapovunja zile sheria na agano za Mungu ambazo ametupatia.
So while Revelation
Chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Wewe kaka, wewe dada, leo. Wewe kaka, wewe dada, leo. Chagua
Ili ubatizwe. Pili, ujiandikishe ili umalizie sehemu ya funzo la masomo la kanisa. Hayo yote yanaomba wewe mwenyewe ujitoe. Kwa hiyo jitoeni kwa kanisa, kwa sababu kanisa ndo mama, kanisa ndo baba. Bwana Yesu ashukuriwe sana. Ila tunawaomba watu nyuma ya kanisa wajiandikishe katika taratibu zinazotolewa na uongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Tungependa kumaliza na maombi ili tukianza kula kule wimbo kutoka hapo ni kwenda nyumbani bila kudada watoto. I want to finish the place. Yeah. Tumalize zote kwanza tumalize.
Ya wala te basket no.
He who finds a wife finds a good thing.
Sawa.
Tunasubiri watu wa kujiandikisha kubatizwa. Meza hii ni ya watu wa kubatizwa. Watu wanachukua chakula na watu wanakuja kujiandikisha katika meza ya ubatizo. Karibu watu wa kujiandikisha ubatizo. Watu wa kuandikwa. Njoni muandikishe majina yenu kwa wale ambao watakaobatizwa. Asante, naona hakuna hata mmoja ambaye amejitayarisha. Kwa hiyo tutasubiria kwa muhula mwingine wa pili ama watatu wa kubatizwa na watu, lakini kwa njia ya ubatizo tumemkosa hata mmoja, ikiwa mtoto wala mama wala kaka. Njia ya ubatizo tumekosa hata mtu mmoja. Hatuna budi kufunga kipindi hicho, tunafunga ni kwa jina la Yesu hapo. Amen.
Vipi? Ile sijaona simu yangu.
Ni mwaona.
Huku kingine kuna kata kwanza
Na vile manga.
Bana bapesa.
Tushime mpaka wange.
Ndio mbona sio na bagize sango chaji bongo na kana kwenda baba. Ni nyama nyama.
Kubwa kidogo.
Iko bolo.
Okay. Lea sasa.
Andela mundandela.
Sasa wote tangala hivi na kama tatizo
Oya bishilo bampolo wo wole da silamu sole maona.
Ah, tosha.
Ejele nyama ale naka.
Ndapo ansanju.
Sawa kobole to zumo kobole. Mimi bana ba machi ni. Bana ba machi bana, bana ba machi bana. To yanya bunda nyama ile anya.
Subiri mwingine. Mwingine mumu.
Anyama itu.
Hilo sima mwana wengine.
Aya. Batai.
Ombo oklase. Oklase.
Tayari hii inatosha.
Bena. Ah. Mushola no mo mono, mola no mo mono, wala neno.
Olongo mojo mone ono.
Eta eta. Bado bado tatuna nani.
Bado bana bo ojo wala baite basonga ngo longi musu
Eta nano se. Chaon ma.
Ina
Alo beno se kama ataki mwana malikano mbone ano. Obi wa wewe so obi bisu.
Ala tari.
Tono. Emo we bi wazilo bo aganda ono. Etane no. Chamona dana.
Tali. Tayari aba.
Ngenda momo sola sasa hivi. Sele, langisha be sola. Langisha sola hao. Obo mo yina lakini. Aya, to ono. Eta nyama ma. Ngenda bulonga to ta. Ngenda wala.
Mushibe e ase.
Be aseno. Oso moya.
Ni kati mo.
Ala harusi. Ala harusi.
Ekoye situ abo na siku kefu magu situ abo shiri.
Nenda kule bakushike. Nenda kule. Nenda kule bakushike.
Oke somo oke ngene jana.
On.
Somo no.
Okay.
Oke majana.
Attention. Ngenda bale nyumba mo ba kuna bana ba moja.
Bale nyumba bako.
Bandeko mibali, bandeko basi, nzembo oyo ezali koyemba mpo nayokaka mingi ke soki nayembi nzembo epai ya bandeko basi bakolobaka nazali kofinga bango. Me awa nazwi double.
Kamumo kikakeke.
Na ngonga moko moko okoyoka mboka moko moko aza kotanga mikanda yango. Merci.
Mikanda nazwi euti epai ya basi ya mabala ya Gabon. Naponi mokanda ya Madame Kiyebu. Ayebisi boye: semeki na ye mokolo mosusu akei kofinga baboti na ye. Eske nalingi nayeba, ngai moto nabala na ndeko na ye to baboti na ngai bato abala na ndeko na ye? Soki alingi kofinga, aya kofinga ngai moto naza epai ya ndeko na ye. C'est tout.
Baba ule. Tata beni. Uso tango koto yo gabo mira uya.
Mikanda nazwi ya basi ya mabala ya mboka Cameroun.
Ndana kamera.
Naponi mokanda ya Madame Obima.
Nda momo.
Madame Obima ayebisi boye: semeki na ngai soki ayoki ata likambo, olio ya kotuna ngai na malembe na ndako, akoya kaka abandi kotomboka, kofinga ngai devant bana. Bana basi bakoli, akofinga ngai, bato nyonso bakoyoka nde akofinga ngai. Oyo ngai nazali mwasi ya ndeko na ye.
Kana ni micro la edita sangwali tayari ule.
Halo. Eh. Fresh. Bado inga na shoot sehemu fulani huko. Na shoot. Eh, video ya mchiriko huko.
Baadaye baadaye labda. Baadaye baadaye ndio nasema. Baadaye baadaye tu. Kabla saa 10 hivi. Kama saa 10 hivi.
Subiri tumalizie hapo.
Fanya tu rekodi kila sura ya.
Hapo. Samahani, samahani. Ingela no, ingela. Mulende mwawelo tamupikata toke. Bye. Zamu sina mzee.
Tushileke ki asana sevo basi asana.
Ndio mwanami.
Bota kiunja foto ne bunde kamera. Kasila katotolea. Nimota mainye kwanza no.
Eh?
Nimotile na matao no.
Kuna sawa iko ni makini. Sawa kidogo. Pendo. Hapo sawa sasa. Ndani sasa huko. Hapo sawa.
Adiye. Diye. Ocha.
Hii hapa
Angalia no bana msosi ala simu wanya ala so betu to ni.
Uno wa DJ.
Kama uno.
Ono ali mwa DJ wa kamera.
Wa kamera.
Sasa sasa na vile vile.
Bawana akili. Mama Jolo la on.
Picha, wahitaji picha.
Kamushingire no janga.
Edit yenyewe wenyewe. Sasa niko hapo. Sasa
Ah.
na pia
Ye. Nimo ya ola. Wende basi.
ukiingiza kuna kata kwa nini
Ya wapi?